Kutokea nchini Kenya kwa mashabiki na wapenzi wa muziki, mwezi Desemba mwaka huu 2024 huenda ukawa ni mwezi bize kutokea kwenye taifa hilo, hasa upande wa masuala ya kiburudani, na hii ni kutokana na mfululizo wa mastaa mbalimbali wa kimuziki kutokea nje ya Kenya ambao watatumbuiza kwenye taifa hilo katika matamasha mbalimbali. Hii ni listi ya mastaa wenye majina makubwa ambao watahusu nchini Kenya kwa mwezi Desemba. Baada ya miaka 20 kupita, msanii wa muziki wa dance kutokea Jamaica, Sean Paul atahusu nchini Kenya kupitia tamasha liitwalo Who Said Sean Paul. Hii ndio title ya tamasha husika, na tamasha hili litafanyika Desemba mosi huko Nairobi, Picture Square Waterfront 2 Gardens, na atasindikizwa na mastaa mbalimbali, lakini hili ni tamasha lake, so hivyo tu. Disemba 7, Nairobi, Diamond Platnumz atahusu pamoja na Zuchu kwenye tamasha liitwalo Furaha City. Enko Diamond Platnumz na Zuchu si mara kwanza kwa kuhusu nchini Kenya, lakini kwa mwaka huu sasa mwezi Disemba watahusu kwa pamoja, ni kutumbuiza pamoja wawili hao. TV47 pamoja na Radio 47 wana tamasha linaitwa Mzuka Fest. Hii ni tamasha ambalo litafanyika Disemba tarehe 14, ambapo msanii wa muziki kutokea Congo Koffi Olomide atakuwa ni lead artist wa tamasha husika, na tamasha hili litafanyika Jomo Kenyatta Stadium Mambo Leo huko Kisumu. Disemba 28 kupitia tamasha la Raha Fest, msanii wa muziki kutokea Congo, mwimbaji na pia mwandishi aitwaye Yaves atahusu kwenye tamasha hilo na atakuwa kwenye set pamoja na mastaa mbalimbali, lakini ufahamu tu huyu atakuwa ni miongoni mwa wasanii kutokea nje ya Kenya kuhusu kwenye taifa hilo. Na Disemba 30 msanii wa muziki kutokea nchini Nigeria Burna Boy atahusu kwenye taifa la Kenya huko Nairobi kupitia tamasha la Mad Fun Experience kwenye venue twayo Polo Club. Atakayefunga ukurasa kwa mastaa wa muziki kutokea nje ya Kenya ambao atahusu kwenye taifa hilo ni Shensea, mwimbaji wa muziki kutokea Jamaica. N kwenye seti yake kupitia tamasha la Raha Fest atajumuika na mastaa wengine kama Alikiba kutokea nchini Tanzania, Joshua Barak pamoja na Loko. So Alikiba anaingia kwenye listi ya mastaa mbalimbali wenye majina makubwa kutokea nje ya Kenya ambaye atalishambulia taifa hilo upande wa performance, na yeye ni kupitia tamasha hili la Raha Fest. So Desemba iko busy upande wa masuala ya kiburudani kwa Kenya. Hii hapa ni SnS Management.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.